Karibu sana popote pale ambako unaungana nasi katika taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinachukua nafasi hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia hapa hapa Voice Kitaa TV. Ziko taarifa mbalimbali ambazo tumeweza kuungana nazo, lakini taarifa kubwa ni kuhusiana na Yanga kumtangaza mmoja ya makocha wao, ikiwa ni pamoja na kocha msaidizi Nizar Alfan, lakini pia kocha wa utimamu ama wa viungo ambaye ametangazwa rasmi. Unataka kujua anatoka wapi? Huyu anatoka Accra, Ghana. Karibu sana nikujuze kuhusiana na data kidogo. Huyu amewazidi wengi sana hapa nyumbani nchini Tanzania kwa uzoefu wake, uwezo wake na kazi yake ambayo anaifanya. Ungana nami kuhakikisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, na kama tayari nikwambie shukrani sana. Mimi naitwa Kevin, karibu. Klabu ya soka ya Yanga tayari imemtangaza Edem Moitots ambaye amekuwa kocha mpya wa viungo na utimamu wa mwili ambaye anakuja kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na raia wa Afrika Kusini Redan Biden ambaye aliondoka mwishoni mwa msimu uliopita, na tangu kuondoka kwake hakuwahi kutangazwa tena kocha mwingine wa viungo pale Yanga, na hivyo nafasi hiyo ilikuwa wazi mpaka ambako ametangazwa kocha huyu mwingine Edem. Lakini Moitos alitua nchini siku ya Jumanne na kupokelewa na mwenyeji wake Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga na mjumbe wa kamati ya usajili, na kwenda kusaini mkataba tayari kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapya. Hii ni kwa mara nyingine tena mara baada ya Yanga kumaliza pia kusajili baadhi ya wachezaji katika dirisha dogo la usajili ambalo limeshakwisha kufungwa na kuamua kutangaza baadhi ya watu katika benchi la ufundi ambalo lilionekana kuwa na mapungufu, hasa mara baada ya kocha msaidizi Juma Mwambusi kuweza kutangaza kutaka mapumziko kutokana na kueleza kwamba hali yake ya kiafya iko sawa, hivyo pia pengo likaongezeka zaidi. Yanga ipo kwenye mipango pia ya kuimarisha benchi lake la ufundi kwa ajili pia ya kuwa na kikosi imara ambacho kitafanikiwa pia lengo lao la kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la FA. Lakini huyu kocha mpya aliyekuja wa utimamu na viungo kidogo upo wasifu wake hapa, ama kile ambacho unaweza ukasema ni kama CV yake. Kwa kweli unatisha kidogo kwa hapa nyumbani, sidhani kama kuna watu ambao hizi level zipo. Ni mzaliwa wa jiji la Accra, Ghana, ambaye pia amewahi kusoma nchini Canada ambako alikuwa akiendeleza kipaji chake cha soka na timu ya KC Trojan. Mara baada ya hapo akaenda kusoma chuo cha Northern Alberta Institute of Technology cha hapo hapo Canada. Wakati huo pia anaendelea kutunza kipaji chake kupitia timu za chuo hicho. Alipomaliza masomo yake pia huyu Edem akapata nafasi ya kuitumikia timu ya akiba ya FC Edmonton ambako alitumikia hapo hadi mwaka 2013 alipopandishwa na kupewa mkataba na timu ya wakubwa. Hii ikiwa ni nafasi yake kubwa pia kuwahi kutumikia na nafasi ambazo alishawahi kuzifanyia kazi wakati akiwa na klabu ya Yanga kwa sasa. Wakati huo kabla hajatua hapo alishawahi kupita katika maeneo tofauti tofauti, na ndio nakueleza sasa. Mwaka 2017 akapewa ama akapelekwa Edmonton Victoria, akafanikiwa kucheza kwa mechi 10 na kufunga mabao mawili. Msimu wa 2017 alipomalizika akajiunga na Edmonton Green and Gold, akacheza mechi moja na kufunga bao moja. Msimu uliofuata 2018 akacheza mechi 5 tu. Januari 2019 akarejea FC Edmonton, hapo akacheza mechi 18 za ligi. Mara baada ya Novemba 2019 wakampa mkataba mpya tayari kwa msimu 2020, na sasa 2021 yupo Yanga kama kocha wa viungo na utimamu wa mwili kwa maana ya fitness ya wachezaji. Yanga kwenye mchakato mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba wanapambana na kuhakikisha kwamba kila linalowezekana kwa kiasi kikubwa pia linafanikiwa kuweza kutangaza ama kuliimarisha benchi lao la ufundi, ikiwa lengo ni kutimiza pia malengo yao ambayo nadhani wamejiwekea kwa mwaka huu, ili kuona ni kwa namna gani pia ambavyo inaweza kuwa rahisi sana pia kuweza kutimiza kadiri ambavyo wanafikiria, lakini pia wanawaza inaweza kuwa. Mara baada ya kumwona huyu jamaa, baadhi ya watu walifikiri Yanga wanatambulisha mchezaji mwingine wakati dirisha limefungwa, lakini huyu ni mwamba wa utimamu na viungo.
ambaye kwa kiasi kikubwa pia anakuja kuhakikisha katika eneo la benchi la ufundi la Yanga linakuja kuwa imara zaidi, hasa kipindi hichi ambacho inaonekana kuwa iko imara na uimara unaendelea kuongezwa kwa wakati huo. Adam ni Mkameruni ambaye alikuwa Europe, nao amekuja kama fitness coach na sio mchezaji. Baadhi ya watu pia kutokana na umri wake ni kijana, na hivyo wengi walifikiri kama inaweza kuwa katika wakati huo, lakini niseme ni nyakati nzuri sana pia kuweza kushuhudia vijana na watu ambao wanastahili kuwa kwenye nafasi hizo na wanaendelea kuwepo. Na Yanga wamekuwa tamu sana sasa hivi, hao ndio wanaongoza ligi wakati huu ambao ratiba bado hazijaendelea, wakiwa na alama 44 mara baada ya kucheza michezo 18 na hawajafungwa mchezo hata mmoja, huku pia wakifahamu kabisa kwamba utimamu wa mwili wa wachezaji ndo matokeo mazuri kwao, na hicho walichokifanya pia wanajua matokeo yatakayoongezeka ni kwamba wanaendelea kupata wachezaji ama wanaendelea kuimarisha wachezaji wao katika utimamu wa mwili na kuwa salama zaidi pindi ambako utaendelea kushuhudia na kuona mwendelezo mzima wa yale ambayo yameweza kujiri na kuchukua nafasi kwa upande wao. Lakini pia ni kitu gani nadhani kinaweza kwenda kuongezeka, nadhani ndio hichi ambacho wote kwa pamoja tunakiona, kwa maana ile match fitness, lakini pia kuangalia mara baada ya michezo wachezaji wanatakiwa kufanya vitu gani. Lakini yote kwa yote nadhani upo wakati mwingine mzuri sana wa kufikiri na kuona ni nini ambacho kinastahili kuweza kufanyika, tuweze kupata pia makocha ambao watakuwa ni wazao kwa maana hapa nyumbani nchini Tanzania, ili pia kuweza kuangalia uwezekano wa baadhi pia ya watu wetu, kwa maana ya watu wetu hapa nyumbani nchini Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba wanatengeneza na kuweza kuwa sehemu mojawapo ya kile ambacho kinatajwa katika miongoni mwa wataalamu wa misuli na wengine mbalimbali kuweza kuunganika moja kwa moja. Lakini yote kwa yote nadhani tuko vizuri na tuko salama kuweza kuona ni kwa namna gani pia, kwa maana kipindi hichi ambacho timu zetu zinaendelea kujiimarisha zaidi kwa kuleta wataalamu tofauti tofauti ambao wanakuja kutuelekeza na tunapata somo jipya kuweza kujua ni namna gani ambavyo kile ambacho tunakipata kutoka kwao pia tunaweza tukajifunza kitu na kuwa sehemu moja wapo. Kwa hiyo benchi la ufundi la Yanga, benchi la ufundi la vijana, ukitazama kocha Cedric Kaze bado ni kijana, ukimtazama ule mwalimu ama kocha wa magolikipa bado ni kijana kabisa. Ukimtazama pia Nizar Alfan unamwona kabisa bado ni kijana, lakini pia yupo huyu aliyekuja wa fitness, wanakuwa wanne, wote ni vijana. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba ni benchi ambalo linaongozwa na vijana, na yote kwa yote nadhani inaweza kuwa katika nyakati nzuri sana ya kuangalia na kwa namna gani ambavyo kwa pamoja tutakuwa naelewana. Najua likizungumzwa moja limekuwa moja kwa sababu yote ni vijana, na nadhani inaweza kuwa na faida kwao pia, na inaweza likawa sio kubwa sana kwa CV za watu waliopo, lakini ni moja kati ya benchi ambalo nadhani linaweza likazungumzwa. Ni benchi la ufundi la Yanga ambayo sio kubwa sana kama lile la Simba, lakini ni benchi imara sana. Wote ni vijana, wote wana uchu wa mafanikio. Kama watafanya kazi kwa kama team watafanikiwa sana, kwa maana ya ule nguvu pamoja na akili pamoja ya ujana na mengine mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu wakati mwingine tena kupitia hapa Voice Kitaa TV. Hakikisha kwamba una subscribe. Baada ya hapo acha maoni yako hapa kuhusiana na taarifa hiyo uliyosikia hapa, kutokana na aina ya watu ambao benchi la ufundi la Yanga inao vijana wengi sana. Vijana hao niliokutajia wanne ni kocha magolikipa, kocha wa utimamu, kocha msaidizi, namzungumzia Nizar Alfan mchezaji wa zamani, lakini pia yuko Cedric Kaze ambaye ndo chief coach.